Ikiwa imepita miezi 2 tangu vifo vya mabinti mapacha walioungana Consolata na Maria Mwakikuti, watoto wengine mapacha walioungana sehemu ya kifua na tumbo wamezaliwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Seokoture. Watoto hao wa kiume walizaliwa Jumatano hii na baadaye kuhamishiwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando, ambapo taarifa za awali za jopo la madaktari bingwa zinasema hali za watoto hao wanaotumia moyo mmoja, ini na mshipa mkubwa wa damu bado pamoja na mama yao aliyejifungua kwa upasuaji Angela Ramadhani zinaendelea vizuri. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Na nipo katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando iliyopo hapa mkoani Mwanza. Kilichonileta hapa ni kufuatia taarifa za kuzaliwa kwa watoto mapacha walioungana ambao walizaliwa hivi karibuni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Seokoture. Juhudi za kuwaona mapacha hawa hazijazaa matunda baada ya kuambiwa kwamba wapo katika chumba maalum cha uangalizi. Lakini madaktari katika hospitali hii wametueleza hali ya maendeleo za kiafya kwa watoto hawa.
Watoto hao ambao wameungana sehemu ya kifua na tumbo, tumebaini mambo yafuatayo. Kwanza, wanachangia moyo mmoja, wanachangia mshipa mkubwa ule unaorudisha damu kutoka sehemu za mwili kwenda kwenye moyo. Wamechangia ini moja na viungo vingine vilivyobaki kila mmoja anacho cha kwake, kama vile mapafu, figo, tumbo. Yaani kila mmoja anacho cha kwake. Kama nilivyosema, bado tunaendelea na kuangalia watoto pamoja na kufanya uchunguzi zaidi. Na jopo hili la madaktari bingwa limeshauri kwa hali ya watoto walionao sasa hivi hawawezi kusafirishwa, inabidi waendelee kuwa chini ya uangalizi wetu wa karibu.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ndiye pekee aliyebahatika kuwashuhudia mapacha hao katika chumba maalum walichohifadhiwa.
Mimi nimewaona wanaendelea vyema. Tuache mabingwa hawa wafanye kazi yao na taarifa watakuwa wanatupa pale inapostahili.
Marehemu walioungana Consolata na Maria walikuwa na asili ya mkoa wa Kagera, ambako pia mapacha wengine walioungana walizaliwa huko. Kuzaliwa tena kwa mapacha hawa katika ukanda huu, je, kuna sababu za kibiolojia au kimazingira?
Linastahili utafiti. Kwa hiyo hata yakwambia chochote sasa hivi kwa kweli anakisia kisia tu.
Wakati jopo la madaktari hawa likithibitisha maendeleo mazuri kabisa kwa watoto hawa mapacha walioungana, inaweza kuwa hata mama yao hali yake inaendelea vizuri.
Mama pia tulimpokea ambaye ni Mama Angela Ramadhani. Tuko naye hapa amelazwa na anaendelea vizuri na yuko katika hali ambayo ni nzuri kabisa.
Naitwa Innocent Alois, Azam News, Mwanza.